Of course inawezekana umeshawahi kusikia taarifa nyingi nyingi kutoka katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika vituo tofauti tofauti vya habari. Lakini taarifa hii itakuacha mdomo wazi, ikiwezekana utakumbuka hata ule msemo wa zamani wa Kiswahili ambao ulikuwa unasema dunia simama nishuke, kutokana na aina ya tukio ambalo limehappen duniani. Na mimi ni Mr. Hello Again, Voice of Siraji, ambaye nakuletea updates kutokea hapa Bongo Digital TV. Mmiliki wa chumba cha kuhifadhia maiti na mama yake wamehukumiwa kifungo cha jumla ya miaka 35 jela baada ya kupasua mamia ya miili na kuanza kuuza sehemu za miili hiyo bila ridhaa ya familia za wateja wao. Waendesha mashtaka wanasema Megan Hurst mwenye umri wa miaka 46 pamoja na mama yake Shirley Koch ambaye ana umri wa miaka 69 walikatakata maiti 560 na kuuza viungo vya miili hiyo bila idhini ya wateja wao kati ya mwaka 2010 mpaka 2018. Hurst atafungwa jela miaka 20 huku Koch ambaye ni mama yake akihukumiwa miaka 15 kwenda jela. Kulingana na waendesha mashtaka huko Colorado, wawili hao mama na binti walivuna sehemu ya miili ya watu ambao walikuwa wamefariki, kwa maana ya kutoa baadhi ya viungo katika miili yao, lakini pia wakati mwingine walikuwa wanatoa katika miili ya watu wazima. Kama unavyojua, katika nchi ya Marekani sehemu kubwa ya watu ambao huwa wanafariki huwa wanachomwa. Kwa hiyo kama mtu amefariki hospitali, anatolewa, anapelekwa, kuna sehemu fulani ambazo huwa ni special kwa ajili ya kuchoma maiti. Umeona? Kwa unakabidhi maiti yako pale, mnasali kama ni sala yenu, baadaye hiyo maiti inachomwa na wale watu wahusika. Hurst ambaye aliendesha biashara ya jumba la mazishi la Sunset Mesa katika mji wa Montrose alitoza familia hadi dola 1,000 kwa uchomaji maiti ambao haukufanyika na badala yake kuikabidhi miili hiyo kama michango bila malipo. Of course sio nchi ya Marekani pekee ambayo huwa wanachoma maiti, lakini ni katika baadhi ya nchi za bara la Ulaya, lakini pia bara la Asia wana tamaduni hizo za kuchoma maiti baada ya kufariki. Yaani huwa kuna sehemu ambayo imetengwa kwa maana maeneo ambayo yamepangwa rasmi kwa ajili ya maziko. Kwa ukifika pale na maiti yako unakuwa kama mteja, unalipa fedha and then wale watu ambao wako pale wanaochukua ule mwili na kwenda kuchoma. So wewe unaweza kaamua ama uchukue ile majivu kayatunze kama kumbukumbu ya mtu ambaye unampenda, ama moja ya familia yako, ama yale majivu ya uyaache kabisa. Kwa hiyo ni moja ya tamaduni za watu ambao wanaishi bara la Ulaya, lakini pia baadhi ya nchi za kutoka bara la Asia. Una mtazamo gani kuhusiana na taarifa hiyo? Weka comment yako hapo, na hii ni Bongo Digital TV na mimi ni Mr. Hello Again, Voice of Siraji kutokea hapa. I'm sign out.